Karibu tuangazie ujenzi wa zamani ambao kwa sasa ni ndoto katika kizazi chetu, ama vitu vya zamani ambavyo vimevunja rekodi ama ambavyo tumekopi kutoka zamani. Je, binadamu wa zama za mawe alikuwa akichimba chuma? Lakini si walichimba chuma tu, bali pia walisafirisha bidhaa hizo sehemu mbalimbali, maelfu ya maili kutoka eneo walipochimba. Si kwamba walichimba chuma tu na kusafirisha, lakini pia waliweka kumbukumbu ya maandishi na kimahesabu ya kazi yao hiyo. Kweli zama za mawe au hivi ni kweli tulikuwa na zama za mawe? Darwin uko wapi? Mbona mambo ni magumu? Lakini twende tukaangazia mambo mbalimbali. Mathalani, shimo hili lipo Marekani, Michigani huko, moja ya mashimo ya kale sana kuchimbwa chuma kabla ya zama za chuma. Makabila ya Marekani ya kaskazini hayakuwahi kuchimba chuma wala hakuna rekodi zozote zinazoonyesha kuwa walikuwa na taaluma hiyo. Swali ni lile lile, nani alichimba chuma na ni lini? Kote duniani, Afrika, Ulaya, Amerika na mabara mengine, mashimo mengi ya chuma na madini mengi yalikuwa tayari yameshaanza kuchimbwa kabla ya sisi kuendelea nayo. Usafiri wa baharini. Kwenye miaka ya 1920 meli mbili za Kirumi zilipatikana chini kwenye ziwa Nemi nchini Italia. Kama kawaida, meli hizo zinatajwa kuwa ni kazi ya moja ya viongozi wa dola ya Roma, lakini kama ilivyo mapiramidi ya Egypti na kwingineko, dai hilo halina mashiko. Picha hii inaonyesha masalio ya moja ya meli hizo ilipoibuliwa kutoka chini ya ziwa Nemi. Meli hii ilionekana kuwa na uwezo wa kubeba watu takribani 120, inayo kebini 30 yenye bafu 4, eneo la wafanyakazi wa meli, sakafu ya marumaru yani tiles, nguzo za chuma, maktaba, mgahawa, jiko na kadhalika. Ni vigumu kuamini kuwa meli hiyo inaweza kuwa ni ya kale mno kuliko dola ya Roma, ingawa huduma zilizomo ni kama meli ya kitalii. Habari picha ni muonekano wa meli hiyo endapo ingefanyiwa ukarabati. Ilifanyiwa lakini ikaja kulipuliwa wakati wa vita vya pili vya dunia. Ukienda Egypt unakutana na meli yenye urefu wa futi 350 na upana wa futi 60 yenye mgawanyo wa sehemu 4 ya abiria kukaa juu ya wengine kama vile first class, economy na kadhalika. Lakini si ya kwenye milenia ya tatu, hapana, bali maelfu ya miaka nyuma kabla Kristo. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. China na Ugiriki vimepatikana vyombo vya usafiri kwenye maji ambavyo vina urefu kati ya futi 250 mpaka 600 na vyenye uwezo wa kubeba karibu watu 600 kwa wakati mmoja, ambavyo ni vikubwa mno hata ukilinganisha na zile ambazo wazungu walianza kuzitumia baada ya kufanya uvumbuzi wa usafiri wa baharini. Ukija Sumeria, kamusi ya watu wa Akadia ama Akkadian inajumuisha sehemu maalum kwa ajili ya meli, ambapo imetaja majina mpaka 105 kwa ajili ya meli mbalimbali kulingana na ukubwa, kazi, kituo, safari inayofanya mpaka nyambiza masabu malini na kadhalika. India, nyaraka inayokadiriwa kuwa ilirekodiwa miaka 300 nyuma, inayo sura 8 maalum zinazozungumzia vyombo vya usafiri vinavyosafiri angani, juu ya maji na ndani ya maji. Wakati kwenye historia wanatufundisha kuwa watu wa kale hawakuwa na maarifa, walianza kwa kuzigeuza meza zao na kuziweka kwenye maji, wakaanza kusafiri nazo na taratibu ndio wakagundua majahazi. Lakini historia nyingine inatuambia kwamba hapana, walikuwa na taaluma kubwa hata kutushinda kwa upande huo wa usafiri wa anga na maji. Miji kama Tennessee, Georgia, Guatemala, Mexico, Peru, Panama na Ecuador kumepatikana vitu maelfu ya maili na vingine kutoka mabara mengine vinavyoashiria kuwepo kwa mawasiliano baina ya jamii hizo. Lakini pia ukitazama ujenzi wa piramidi, ingawa nimetaja miji michache kuhusiana na hili, ila ukweli ni kuwa yalijengwa dunia nzima kwenye mabara yote hayo kwa muundo na utaratibu unaowiana, na hata maeneo ambayo yalijengwa yalikuwa na uwiana kimazingira au kinajimu au kivipimo, kwa maana latitude na longitude, na mengine unaweza kuchora mstari ulionyoka kutoka jengo moja kwenda jingine kuzunguka dunia nzima. Ngano za kale haziwezi kuwa za ajabu zaidi ya hivi, lakini hizi si ngano za kale, bali ukweli wa msingi, takwimu moja baada ya nyingine, kielelezo kimoja baada ya kingine, maisha ya watu maelfu wa miaka, kama sio maelfu elfu wa miaka kabla ya Kristo, hadithi zao za kazi zao, maisha yao na juu ya yote ushahidi wa hayo, wanahistoria, wanasayansi, wanajiografia na wengine wabobezi katika fani zao wanazipokea habari na ushahidi huu kwa ukimya usioelezeka. Hakuna katika nyuso zao ila macho ya kusalitiwa, moyo uliovunjika na ubongo uliofikia tamati. Kukubali ushahidi huu ni kutoa kibali cha kuandika upya historia ya dunia na hasa binadamu ambayo kwa maelezo yao ni kuwa hauna zaidi ya miaka 4000 iliyopita.